Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya mkoa wa Morogoro zimekubaliana kushirikiana katika masuala ya kilimo cha karafuu na soko la viungo, ikiwa ni hatua ya kukuza uchumi wa wananchi wao. Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo wa Zanzibar, Shamta Shahame Hamisi, na mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima wamethibitisha hayo walipotembelea kwa pamoja mabanda ya maonyesho katika viwanja vya Mwalimu Nyerere mjini Morogoro.
Kwamba wenzetu kilimo chao cha karafuu ni very advanced na wanadili na masoko makubwa sana na wanunuzi ambao wanataka bidhaa nzuri sana ya karafuu. Sasa kwa maana hiyo tulichokubaliana ni kwamba wao, kwa maana hiyo wao ni wazalishaji wakubwa zaidi ambao mifumo yao imeendelea zaidi, kuanzia grading, kutafuta ubora, ukaushaji, usindikaji, yani wana mambo mengi zaidi ambayo kimsingi soko lao ni la siku nyingi na limepata bahati ya kuwa na wanunuzi wa kimataifa wengi zaidi. Soko la karafuu la Morogoro, Mheshimiwa Waziri, hapa tunazalisha karafuu kama ya tani 2000 ambayo ni karafuu nyingi, karafuu nzuri, lakini haina mifumo na utaratibu kama uliopo ule wa Zanzibar. Kwa hiyo kwanza kabisa labda nitamke Mheshimiwa Waziri ni kwamba kwa ridhaa yako naomba nipate wakulima, nitawalipia mimi, wewe utawapa mboga tu na chakula nani, wakulima 20 hawa na msimamizi wao. Mheshimiwa Waziri, naomba niwalete hawa wakulima na mratibu wao na kiongozi wao waje Pemba, haya mambo wajifunze kilimo cha karafuu, ili tutakaposema kwamba Tanzania inazalisha karafuu na mkulima anakuja Zanzibar, unaweza kujumuisha na karafuu yetu sisi, almradi utulipe tu mapato ya halmashauri basi. Kwa hiyo Tanzania ikisema inazalisha karafuu, baada ya kusema tani sijui tutasema tani 4000 zinajumuisha na hizi 4000 za huku zinakwenda kule, lakini kama kiwango kitakuwa kimefikiwa ambacho kinakwenda kwa matakwa yale ya utaratibu wa kimataifa, hakuna shida. Lakini kama mnachanganya grade 1 mbichi iliyokauka nini, hapo inakuwa ni shida. Hiyo ndio leo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tuko tayari, hata wakisema kuanzia leo wataenda, mimi kabla sijafika, basi tutaratibu vizuri na watapokelewa na watapewa kwa lile ambavyo wamelikusudia, na naendelea kusisitiza kuja kwao kutakuwa ni muhimu.
Shukrani
Kuna mambo watafanya marekebisho haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo cha msingi, Mheshimiwa, tumelipokea hilo na nadhani itapendeza sana tuangalie na ajenda siku hizi, sio kaleta unaposhare siku hizi.
kabisa.
Waziri huyo pia akawataka wataalamu wa kilimo wa serikali ya Zanzibar na Morogoro kushirikishana uzoefu wa mara kwa mara.
Tuendelee kuungana, kushirikiana, kubadilishana wataalamu, kufanya vikao vya pamoja kwa yale mambo ambayo si ya muungano, ili kusudi kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa bidii na tunaendelea kama vile azma njema ya serikali yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukiwa tunafanya haya tunatimiza takwa la ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile tunatimiza miongozo mbalimbali ambayo yanatolewa na serikali kupitia maelekezo mbalimbali na mipango ile ya kitaifa ya mkakati.
Kutoka Morogoro, mimi ni Praxeda Mtani, Daily News Digital.